Jumatatu hii Harmonize ameachia video ya ngoma yake itwayo Mpaka Kesho. Hii ni ngoma ambayo inapatikana katika albamu yake ya Afro East, na kama ambavyo Harmonize alisema, karibu video ngoma zote katika album hii zitakuwa na video, na tayari amekwisha toa video kadhaa kutoka katika album hii: Bedroom, Fall in Love, Never Give Up, Wife, Uno, Mama pamoja na Hujanikomoa. Na sasa hivi ameachia video ya ngoma yake ya 9 katika ile tracklist ya album yake. Track ya 9 ni Mpaka Kesho. Ni wimbo fulani hivi wa mwanaume ambaye ana mawazo baada ya kuachana na mpenzi wake ambaye anamkumbuka sana, kwa sababu pamoja na kwamba wameachana, lakini mpaka kesho ataendelea kumkumbuka, ataendelea kumpenda. Kwa hiyo anaumia sana. Ni wimbo ambao unafahamika vizuri kabisa kwa wale ambao wameisikiliza album ya Harmonize. Nilichopenda zaidi katika mradi huu ni video na jinsi ambavyo director wa video hii ambaye ni Hanscana alivyotumia ujuzi wake katika kutengeneza story inayofanana na kile kinachozungumzwa. Hiki ni kitu ambacho ni nadra siku hizi katika video za kibongo. Video nyingi zinakuwa hazina story. Na unavyoona kwamba kuna video kama hii ambayo ina story nzuri, imeandikwa vizuri kuchagiza kile ambacho kinaimbwa katika wimbo, inapendeza sana, na lazima kumpongeza director au mtu yeyote aliyehusika pia katika kutengeneza wazo hili. So nataka nikueleze nini hasa story iliyomo katika video hii. Kwanza, kitu kikubwa ambacho kimenifurahisha sana mimi ni kwamba mrembo aliyehusika katika video hii ni MimiMars. Ni mwanamuziki, msanii ambaye ana jina lake, anafahamika vizuri sana katika muziki, ni mrembo. Kuweza kukubali MimiMars kushiriki katika video hii ina maana kubwa sana kwamba wasanii sasa hivi wanapeana support, kwa sababu MimiMars sio mtu wa kuonekana kama video vixen, lakini ameamua kufanya hivi kumpa heshima ama kuongeza kitu katika video ya Harmonize. Ushirikiano mzuri sana kwamba sio lazima wasanii washirikiane kwa kuimba tu. Mwingine anaweza akamsaidia tu kama hivi kuonekana kama mtu ambaye yupo katika story na vitu kama hivyo. Na hii ipo katika muziki hata wa Marekani. Unaona kabisa kuna mtu ambaye ni msanii mkubwa anaigiza kama modo ama kama steering ama nafasi fulani katika hiyo video. So hiki nimekipenda sana kwa MimiMars yeye mwenyewe kuweza kukubali kutokea na kuwa ndio kama mhusika mkuu wa mwanamke katika video hii. Sasa story ni kwamba kama wimbo unavyosema, MimiMars alikuwa na uhusiano na Harmonize, lakini wameachana. Pamoja na kuachana, kila mmoja bado anamkumbuka mwenzake. Pale mwanzoni wakati wimbo haujaanza, kuna zile action tu zinatokea mwanzoni mwanzoni. Hapa MimiMars mwanzoni kabisa anaonekana akiandika barua. Anaandika barua hii ambayo anaipeleka sehemu. Alafu kuna mzungu anawasili na kuingia kwenye hekalu fulani hivi la kifalme. Unaona Harmonize anaonekana akipasua kuni huko msituni ambapo ni Manyara hii. Kuna mtoto ambaye MimiMars yuko naye, haijulikani kama ni mwanae ama ni mtoto tu, lakini ina make sense zaidi kusema kwamba huenda huyu ni mtoto wao Harmonize pamoja na MimiMars, ambaye huyu mtoto anaishi na MimiMars kwa sababu MimiMars ni kama bado anaishi kwao, lakini kutokana na mahusiano haya na Harmonize walifanikiwa kupata huyu mtoto. Sasa huyu mtoto anampa ile barua ambayo umeona mwanzoni alivyokuwa anaiandika kwa ajili ya kuipeleka kwa Harmonize. MimiMars anamwekea kama kipochi fulani hivi, anaweka barua ndani ya kile kipochi na yule mtoto anakimbia. Anaupeleka ujumbe huu kwa Harmonize na Harmonize anaupokea na kusoma ule ujumbe, anaumia sana. Pengine anaambiwa kwamba ndio hivyo bwana, mimi naolewa na vitu kama hivyo. Unaona Wimbo unaanza, anaonekana huyu ni kama mfalme ama tuseme ni chifu akiwa na mkewe katika ulinzi mkali sana, wakiwa wamevalia nguo za kacha kama unavyojua tena tamaduni. Harmonize anaonekana akiandika na kuchana barua, anakuwa anaelezea sasa jinsi ambavyo anaandika barua, anashindwa kumtumia na kama vile mashairi anavyosema, na inaonesha pengine katika hii video Anavovaa ni kama alikuwa askari, labda amefukuzwa ama kitu fulani, unaona eh? Kwa sababu uvaaji wake unaonekana kama alikuwa warrior fulani katika huo ufalme ama katika hiyo empire ambayo ipo katika video hii. Mzungu anatoa briefcase. Mzungu huyu amekwenda kutoa mahari. Ameenda na mabodyguard wake pale. Bodyguard anampa briefcase ambayo imejaa dola peke yake na kuzionyesha hizo dola kwa ajili ya mahari. Mama mtu ambaye mama yake MimiMars anashangaa sana, anapigwa butwa. Mzee anachukua burungutu moja na kulibusu na kumpa mama anayezikagua kwa uchu. Fedha nyingi hizi ambazo zimewatamanisha wazee hawa, ambapo wanataka wamuoze binti yao. MimiMars anaitwa na kuambiwa kwamba na kuambiwa na babake, bwana huyu ndio atakuoa, huyu ndio mwanaume ambaye atakuoa kwa sababu kashatoa mahari na hapa wamekuja wanataka mkono wa ndoa. MimiMars haoneshi furaha kabisa, zaidi ya kuwaza tu good moments na Harmonize. Anawaza jinsi ambavyo mapenzi yao yalivyokuwa. Hana furaha kwa sababu hii ni ndoa ambayo analazimishwa. Unaona eh? MimiMars anaendelea kuwa na huzuni baada ya mahari kutolewa na mipango imefanywa. Mamake anagundua kwamba binti yake hana furaha, anamfuata na kuanza kumueleza, kumpa moyo, unajua tena kina mama ndio ambao huwa wanawabembeleza mabinti zao pale ambapo wanapokuwa katika stress, msongo wa mawazo, dilema kama hizi. Kwa hiyo mama ana play part yake. Ndoa inafungwa kwa shangwe. MimiMars bado hana furaha kabisa. Harmonize anashuhudia ndoa ile ikifungwa, anaumia vibaya sana. Baada ya ndoa hiyo, maisha ya ndoa yanaendelea kati ya mzungu pamoja na MimiMars. Mwanzoni wana furaha kidogo, lakini kukatokea mushkeli pale. Harmonize anaonekana kama alikuwa anampigia simu MimiMars, then bwana wake yule akaona hiyo simu kwamba labda ex ama amemsave my love, something like that, kitu ambacho kikamfanya huyu mzungu akamind sana, ugomvi ukatokea pale. Akampigia simu baba mkwe kumueleza, bwana binti yako mbona anawasiliana na huyu jamaa na vitu kama hivyo. Dingi kwa sababu kashapokea mkwanja mrefu na yeye anataka fedha, basi anakasirika sana, anawaambia wale askari wake, hebu kamtafuteni huyu bwege huyu. Na kwa maaskari wale wanatoka mbio mbio usiku. Harmonize yupo msituni akichoma zake moto kwa ajili ya kupata joto, kwa sababu huyu jamani kama ametengwa hivi na hiyo jamii kutokana na pengine mfalme hamtaki au anajua historia ya mahusiano yake na bintie, na alikuwa anamuona kama ni mtu fulani tu anampotezea muda binti yake. Kwa hiyo baba yake hampendi kabisa, na zaidi sasa hivi tayari wameshamuoza kwa huyo mzungu. Then wale askari wanamkamata Harmonize, wanamchukua na kwenda kumfunga kamba na kuanza kumtesa vibaya sana. Mwagia maji, yanaonekana maji ya baridi haya, jamaa anapata maumivu makali pale, anaendelea kuimba kukumbukia penzi lake na mrembo wake ambaye ndo hivyo ameolewa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo hili ni penzi ambalo kamwe haliwezi kuwezekana, yani kwa sababu babake ni mtu mkubwa pale, babake MimiMars ni chief ama ni mfalme, na hamtaki Harmonize, na huenda alikuwa ni askari wake au alikuwa mmoja kati ya watu ambao wako karibu na mfalme. Na hivyo baada ya kuwa amemshikilia sasa, unaona kabisa kwamba hili ni penzi ambalo haliwezi kuja kurejea tena, pamoja na kwamba wote wanapendana au pamoja na kwamba mwanamke bado anampenda mwanaume, unaona eh? Kwa hiyo inaishia hapo. MimiMars ana huzuni, ameolewa na mzungu ambaye hampendi, yeye anampenda Harmonize. Harmonize ndio hivyo, naye amekamatwa, kuteswa sana, kupigwa beat, na sijui aliachiwa ama walimdhuru zaidi na ama wakafanyaje, kwa sababu wengine wao wanaamua kuwafanyia kitu kibaya kabisa, hata kuua kabisa, lakini story yake si iliishia wapi. Lakini hiyo ndio story ya Mpaka Kesho, penzi ambalo lilikuwa linavuma zamani, wakaachana kutokana na sababu zao, lakini mpaka kesho hawa watu ni watu ambao wanapendana na mapenzi ni ya dhati kweli kweli. Kwa hiyo mimi nimependa hii kwanza story nzuri ambayo imeendana na video yenyewe. Ni story ambayo ni rahisi kuielewa, hata kama ukizima muziki ukawa unaangalia ile story utaelewa kinachoendelea kabisa, yani kwa namna ambavyo picha zinavyotembea, MimiMars huzuni yake, Harmonize anavyoonekana kuwa kwenye dilema. Kwa hiyo hizi ni video nzuri sana hizi ambazo zinakuwa zina story kuweza kutia nguvu zaidi kile kinachozungumzwa katika wimbo huo. So big up sana kwa Hanscana, video nzuri sana ambayo kiukweli Inafanya vizuri kwa sababu ndani ya saa 22 tayari naona ina views zaidi ya 450,000. Kwa hiyo ndo hiyo ni kitu kizuri sana kwa sababu kwanza, pamoja na kuonesha hiyo kacha, wametangaza pia mbuga ama mali asili za Tanzania kwa sababu video imefanyika Manyara. Kwa hiyo kuna namna pia wanatangaza utalii hapa, lakini pia culture na jinsi ambavyo acting zilivyo. Kuna mama mmoja mkongwe sana ndo ambaye ameigiza kama mama yake na MimiMars, mkongwe huyu wa filamu za Bongo, naye vile vile wamemtumia. Kwa hiyo unaona ni video ambayo bila shaka imetumia gharama kubwa kuweza kuandaa hii timu, watu wote ambao wameshiriki humu kwenda kushoot video hiyo huko Manyara. Unaona kabisa kwamba jamaa alikuwa amejipanga sana. So hii ni video ambayo yeye mwenyewe wakati anatambulisha alisema who is ready for video of the year. Yeye anaamini kwamba hii ni video ya mwaka. Nataka nikuulize wewe, nadhani anachokisema Harmonize ni sahihi kwamba hii inaweza ikawa ni video ya mwaka? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.